NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelee katika vipindi vyetu vya asira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Leo tutaelezea kisa cha Abdullah bin Salam. Ama Abdullah bin Salam, yeye alikuwa ni katika mapadri na maskofu wa Kiyahudi. Alikuwa ametoka pamoja na watu kwa ajili ya kwenda kumuona mtu ambaye watu wa Yathrib wanamsubiri sana, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Salam amesema, falamma ta'ammaltu wajhahu wa stathbatuhu alimtu anna wajhahu laysa biwajhi kadhabin. Nilipoanza kuchunguza zaidi na kuanza kutafutia kuangalia muono wa kiundani zaidi uso wake, na nataka kuuthibitisha uso wake, nikajua kwamba uso wake sio uso wa mtu muongo. Wakana awwalu ma qala, na akasema huyu kwamba yeye huyu mtume alikuwa ndio mtu wa mwanzo kusema. Yani huyu Abdullah bin Salam anasema kwamba mtume ndio mtu wa mwanzo kusema, ayuha nas, enyi watu, afshu salam wasilu arham, tulianeni salamu na ungeni udugu, wa at'imu at'am, na lisheni chakula, wasilu billaili na wasallu billaili, na salini usiku, wanasu niyam, na watu waliokuwa wamelala, tadkhulul jannata bisalam, mkifanya hivyo mtaingia peponi kwa amani kabisa. Sasa Abdullah bin Salam akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni sailuka an thalathin, mimi ni mwenye kukuuliza wewe mambo matatu. La ya'lamuha illa nabii, hayajui mambo hayo matatu isipokuwa nabii. Mambo hayo matatu nitakayokuuliza hayajui isipokuwa mtu ambaye ni nabii. Akamuuliza mambo hayo matatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu. Abdullah bin Salam baada ya kujibiwa na mambo hayo matatu akasema, ashhadu annaka rasulullahi, na kushuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Fa amana, kisha Abdullah bin Salam akaamini. Nitakuja kuendelea kipindi kijacho kwa haya machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.